Naam, na tukielekea huko mkoani Lindi ambako wananchi wa kijiji cha Namangale mkoani humo wameiomba serikali kubadili maafisa watendaji katika eneo hilo ambao wameshindwa kusomea mapato na matumizi tangu mwaka 2017 ikiwemo mradi wa maji licha ya kuendelea kuwatoza fedha ya maji wananchi. Wananchi hao wanasema miaka kadhaa iliyopita katika eneo hilo kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji, ndipo serikali ikajenga mradi huo wa maji na wananchi walipaswa kuchangia shilingi 1000 kwa mwezi, lakini sasa hakuna msomaji wa mapato na matumizi tangu kuanza kwa mradi huo, jambo ambalo linawakatisha tamaa kuendelea kuchangia. Mohamed Nyaulingo anatueleza zaidi.
Na hapa mkutano hatutoki mpaka munipe hela yangu.
Hapa ni katika mkutano wa hadhara, mkutano ambao haujawahi kufanyika tangu mwaka 2017, lakini leo hatimaye umefanyika. Ajenda kubwa hapa ni mapato na matumizi.
Sasa kuna maana gani nitue ndoo mama kichwani? Hapo hakuna msaada wowote wa mama nitue ndoo kichwani kupitia mfumo wa maji, maana uongozi ushavunja utaratibu.
Nimesikia kamati zote zinatajwa, lakini kuna baadhi ya kamati sijaisikia inatajwa wala kutoa mapato yao na matumizi yao. Sijaelewa hapa kuna nini.
Wamekuja kwa ajili ya kutuletea maendeleo au kutuharibia maendeleo?
Na habari zetu sisi tulishakabidhi katika uongozi wa serikali baada ya kufukuzwa na wananchi. Kwa sina maelezo zaidi ya kusema hapa kwa sababu sio wakati wangu wa kusoma mapato na matumizi. Kwamba mimi naye bank statement niliyokuwa naye mimi kwamba niliacha benki 880,000 katika kijiji changu.
Mkutano huu uliofanyika kwa zaidi ya saa 5 hivi umeshindwa kufikia makubaliano. Hii ni kufuatia mtendaji wa kijiji cha Namangale B kutohudhuria ili hali yeye ndiye anapaswa kusoma taarifa ya mapato na matumizi.
Kwa sababu yeye ndio msemaji mkubwa. Bahati mbaya, bila sababu zozote za ambazo mimi sizijui, hayupo kwenye kikao hiki.
Baada ya sintofahamu hiyo, huu ndio ukawa msimamo wa wananchi.
Watendaji watoke.
Nasema kwanza mapato yaliyosomwa hayaridhishi, moja. Pili, kwamba raia pia wanadaiwa maji. Sasa ninataka nipige vice versa. Tusiseme kamati sijui wana mabulungutu mangapi wametumia shilingi ngapi, tupige X. Pili, tuje kwa upande wa raia, hakuna raia atakayedaiwa deni la maji ndani ya miezi 8 iliyopita nyuma.
Kutokana na changamoto hiyo, wananchi wanapendekeza mradi huo usimamiwe na mamlaka ya maji safi na maji taka mjini Lindi LUWASA badala ya kusimamiwa na uongozi wa kijiji. Muhammad Nyaulingo, AzamNews, Lindi.